Tuanze na taarifa inayofungamana na ukame ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi itashirikiana na shirika la kimataifa la USAID katika juhudi za kuangazia hali ya ukame pamoja na masuala mengine ya kimaendeleo katika kaunti hiyo. Mkuu wa ujumbe wa shirika hilo David Gosney alisema ushirikiano huo umechangiwa na hali ya ukame ambayo umeathiri maisha ya wakazi wa eneo hilo. Gosney ambaye alizuru maeneo ya Ganze ambayo yameathirika na hali hiyo alisema watashirikiana na serikali kuratibu mipango ambayo itasaidia katika utoaji huduma kwa wakazi.
Katika mkutano uliofanyika kwenye afisi za kaunti ya Kilifi, Gosney alisema idara husika zinafaa kushirikiana katika juhudi za kuwasaidia walioathirika na ukame katika kaunti hiyo.
That's why the U.S. government is very proud to currently be providing over 85% of all the international resources coming into this country to support drought relief is coming from USAID and the U.S. government.
Huku maafisa wa serikali ya kaunti hiyo wakihimizwa kuweka rekodi za idara zote kwa njia ya dijitali ili kurahisisha uorodheshaji wa watu wanaohitaji msaada.
Ongea masuala ya vile tutaweza kushirikiana upande wa afya, upande wa maji, upande wa kilimo na uvuvi, masuala mengi ambayo tumejadili.
Kwingineko, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit amewahimiza wananchi kushirikiana kuwasaidia wale walioathirika na ukame unaoshuhudiwa nchini. Haya yanajiri wakati ambapo zaidi ya familia 10,000 katika kaunti ya Machakos zikiripotiwa kuathirika na baa la njaa kutokana na ukame unaoshuhudiwa.
Tutainuka sisi wote kushughulikia janga la njaa kwa wananchi wa Kenya kwa sababu it is a reality, ni jambo la hakika ambayo inatukumba wakati huu, na njia moja ya kuonyesha upendo moja kwa mwingine ni kuhakikisha kwamba kila familia ambayo ina tishio la janga la njaa imepata msaada.
Kaunti 23 nchini zimeathirika na ukame huku idadi yaliyoathirika ikifikia milioni 3.5, idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka.